Na sisi tunazidi kuwatupa mbali. Nani kama Yanga? Ukiangalia hata mtamasha wao bila kumuita Mbosso waliojipaka mitope juzi hapa mizombe, wanajiita mizombe sasa hivi. Bila yule Mbosso mtamasha wao ulikuwa mbovu. Sasa leo subiri wanaume tuwatambulishe kwa sababu ndo habari ya mjini. Anaingia Zuchu akiwa na ngalangala hajapaka hata matope, sio zombe, zombe man. Wale mazombi wale waambia tarehe 16 tutakwenda kuwaonyesha kazi.
Uliwaona vizuri bila shaka kwenye dakika 90 kwenye tamasha lao, mmekuwa mkitetemeka sana.
Sema hivi kwenye send off, maana juzi kulikuwa kuna send off. Sasa wale watoto nimewachungulia vizuri. Ukiangalia kabisa wao wenyewe hawajiamini. Baada ya kigoli cha kwanza kule, mashabiki wamepoa tu washangilii. Goli la pili, mashabiki wamepoa. Yaani mitoto wa Mudi kuanzia mpaka viongozi na mashabiki yao. Mechi imeisha walikuwa hawana hata furaha kwa sababu wameona kabisa Gor Mahia kaja kucheza mchezo wa mchongo. Gor Mahia yule angekuwa amecheza mchezo kama ule wa Yanga dhidi ya Lion Sport ule tulivyomharibia shughuli. Mtoto wa Mudi alikuwa anapasuka hapa. Lakini mechi ya mchongo na kupitia rais wa keke, hey, ngoja, hey, unaona hey, bado
Kwa hiyo wamecheza mechi ya mchongo, unamaanisha nini? Rais bado hiyo kota ndugu yangu, na utakuja na manyoka nyoka.
sasa unaona bwana. Kwa hiyo ile mechi na kungatisha kwenye mechi la Gor Mahia kupitia kundi langu wa Nyalu Gangster Group, Gor Mahia kapewa pesa kwenye mpesa kacheza chini ya kiwango. Kile elewana. Kwa hiyo Gor Mahia wangemwacha acheze kwa uwezo wake aliokuwa nao. Mtoto wa Mudi alikuwa anakufa. Na ndio maana ukiangalia ile mchezaji wao yule, hivi yule Zoa yule ambaye alikuwa anatupigia kelele, ndio Zoa yule aliocheza juzi amegusa mpira dakika ngapi? Amegusa mpira mara mbili tu. Hivi ndio Zoa alikuwa anatupigia kelele. Kweli mbali Zoa kacheza.
Wewe wanaficha mali bwana, najua tarehe 16 anakuja kukutana naye.
Nimekwambia, alafu Zoa mwenyewe tarehe 16 acheza na Umeme ana kadi nyekundu yule. Nimekwambia Zoa yule juzi ndani ya dakika 20 kagusa.
Wewe umemwona Zoa.
Nimemwona Zoa na yule mwingine Mutale na yeye kageuka Pacome kapaka rangi. Unajua unapopaka rangi kichwani mguuni imo. Sio unapaka bleach kichwani alafu mguuni hamna. Hayo ni matumizi mabaya ya bleach. Sasa ilete Mutale, ilete na yule mwingine Zoa, yule Zoa acheze. Pale wenye bleach nimeona wako watatu wanajilinganisha na Pacome. Sasa tarehe 16 tunakuja kuwafundisha. Na niwaambie waandishi wa habari, kuelekea mechi ya tarehe 16 sio dabi tena. Wale vibonde wangu mwembe wa uani, waambieni yule kocha wao Fadlu anavotoka huko mahotelini aje na mabegi kabisa. Yaani siku tarehe 16 naona safari ya kwenda kwao imeiva. Mtoto wa Mudi anakwenda kutokea wapi kwa pira lake bovu lile? Tuko vizuri, wananchi kuja kumkarabati mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi ya mechi achomoki kaka, anakwenda kutokea wapi?
Mnaitwa watu wa Zuchu.
Wa nani Zuchu?
Mnaitwa nyie.
Sasa sikiliza, hivi kati ya Zuchu na wale mazombi bora nani? Maana sasa hivi wale wanajiita mazombi. Sasa kati ya Zuchu na mazombi bora nani? Leo Zuchu anaingia paka hata matope, alafu nikwambie ile style aloongea nayo Mbosso ile wamekopi na kupesti. Ile aloongea nayo nani yule nani Mbosso? Ile amecheza jamaa moja kwenye picha moja inaitwa Mad Max. Unaipata ile Mad Max? Ndio amecheza huyo jamaa. Ndio juzi kaingia nao nani Mbosso hapa. Kwa hiyo ile amekopi na kupesti. Sasa wamemaliza send off yao, washapiga kelele, wamemaliza, waambie tukutane tarehe 16. Mtoto wa Mudi, mwambie tukutane tarehe 16.
Umemwona yule Nabi Kamara?
Nani?
Anaubonda.
Ameubonda kakutana na nani? Amekutana na wale watoto wamewanunua, wamewapa pesa kwenye mpesa. Sasa tuongee nao sana. Send off wamemaliza, mimi leo nakwenda kumnunulia shela, tukutane tarehe 16 hapa hapa Lupaso. Na hivi nani TFF ashawaambia marefari atakayembeba mtoto wa Mode, kwamba refari yoyote atakayembeba mtoto wa Mode anafungiwa ligi kuu yote mpaka anakwenda kuisha. Refari nani wale TFF washatoa onyo kali kwa marefari wote wa kibongobongo. Yeyote atakaonekana nampa penati mtoto wa Mudi na kumbeba, anakwenda kufungiwa mpaka ligi yote anakwenda kuisha. Mtoto wa Mudi nani babaishi kwa zile washeli. Hivi nawauliza ndugu zangu waandishi habari, hivi timu ndo ile ile ama kuna timu nyingine? Kama kuna timu nyingine waje tarehe 16.
Wewe umemwona Fadlu, ulimuelewa?
Sasa yule Fadlu yule
Anabadilisha, kila mchezaji anabadilika kwenye namba yake.
nimesema hivi, ukimsikiliza Fadlu na mnukuu, alisema kwamba sasa wachezaji wote waliosajiliwa msimu huu, lakini striker bado. Sasa kwenye mechi ile ya tarehe 10 na ngapi? Tarehe 10 ile. Sasa ye mwenyewe anajua kabisa kihama anachokwenda kumdondoshea tarehe 16. Ndio maana nampa angalizo kwenye mechi ya tarehe 16, mwambieni aje na mabegi kabisa. Mi safari ya kumsafirisha nani Fadlu kwenda kwao kupanda vimbinyiko Mbeze, naona imeiva. Mtoto anakwenda kutokea wapi kaka? Anakwenda kutokea.